Naandika tumetinga robo finali.
Mmetinga robo finali. Mwana Simba muamshe, amchukue mtu yoyote ambaye ashabiki Simba amtikise kidogo.
Nauliza mmelala au mnafuatilia?
Sasa hivi saa 6:30 semaji. Kuna Simba wamekuja uwanjani.
Mmelala au mnafuatilia?
Hii posti nitaisoma, nitaifuatilia kwa makini.
Kama mmelala tutawahadithia asubuhi.
Kilichotokea usiku.
Tutawahadithia. Jamani.
Chapie.
Hata nikichapia mna shida nchi yangu hii. Kama mmelala tutawahadithia asubuhi. Afu nacheka kidogo.
Semaji?
Rabaika.
Nasikia kelele hizo analia.
Nyama anafanya yake.
Kwani nini?
Nyama anafanya yake.
Semaji, ulikuwa ni usiku wa aina gani? Wana Simba walisema kwamba hata ingekuwa saa 10 za alfajiri wangekuja.
Bana, ulikuwa ni usiku mzito, usiku wa heshima, usiku wa mnyama, usiku wa Ramadhani ya kwanza, usiku ambao tulikuja hapa Benjamin Mkapa tukitafuta jambo moja tu, tukitaka robo finali, tukisaka robo finali. Hakukuwa na kiumbe mwingine yoyote isipokuwa Allah angeweza kutuzuia. Tulikuwa tumejidhatiti vilivyo, tumejipanga vilivyo, tumewatia ndimu wachezaji wetu, ndimu imewakolea, morali imewajaa, tumepiga mpira mkubwa sana, tumetinga robo finali kibabe kweli kweli. Hakuna ambaye amefunga mabao manne kwenye hatua hii zaidi ya mnyama Simba. Si jambo dogo kwa mtu kushinda goli 4 kwenye mechi ngumu kama hii, na hii siongekewa, ni ubora wa mnyama Simba Sports Club. Anaweza akatokea mtu, kwa sababu binadamu wameumbwa kujisahaulisha, akatokea mtu wataalamu wa mashindano wa CAF wamekaa kalamu na karatasi wanaandika rekodi kwamba mnyama kamtandika mtu bao 4. Brother, goli 4 kwenye michuano ya kimataifa si jambo dogo. Na hii inatukumbusha nini? Tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2021, siku kama ya leo mwaka jana tulimnywa AS Vita mabao 4-1. Maana yake nini? Hatubahatishi.
Semaji, jana tu, wala si mbali, jana, sema jana.
Jana Jana.
tena. Nimezungumza na Dalali, mzee Dalali, Hassan Dalali, Field Marshal. Alikuwa akikupa mahewa, alikuwa akisema Ahmed Ally huyu mtoto nampenda sana kwa kile ambacho anakifanya. Kaja Simba juzi tu, lakini kama miaka mingi iliyopita. Ulipost pia ile clip, imekutia moyo kiasi gani, na hiki ambacho amekionyesha wana Simba kinakupa moyo kiasi gani?
Unapomzungumzia Field Marshal Hassan Dalali Mwamba, unaizungumzia Simba Sports Club. Mafanikio ya Simba Sports Club hadi kufikia hapa, misingi yake imetengenezwa na Field Marshal Hassan Dalali. Field Marshal Hassan Dalali akizungumza jambo kuhusiana na Simba, anazungumza jambo linalotoka moyoni. Akizungumza jambo kuhusiana na Ahmed Ally, anazungumza jambo kutoka moyoni. Imenipa moyo
moyoni, moyoni semaji.
Hata nikikosea hakuna shida, nchi nimeitawala mimi hii.
Sawa, iwe mayoni, kutoka mayoni.
Kutoka mayoni. Kwa hiyo Field Marshal akizungumza jambo kuhusiana na kitu chochote anakimaanisha. Kwa hiyo mimi kama mimi imenitia morali sana, imenitia hamu, imenitia mzuka, alafu imeniongezea nguvu, na wale wavimba macho tutaendelea kuminyiana kama kawaida mpaka wahame nchi. Hii ndo mnyama Simba Sports Club, tutaendelea kuwakamua, tutaendelea kuwanyima raha mpaka watakapoomba po.
Tumemaliza mchezo hapa, gari la Gendarmerie lilivyokuwa likiondoka, wana Simba walijaa pale, wakawa wakiimba wimbo mmoja tu, Adebayo welcome in Tanzania, Adebayo welcome in Tanzania. Hii ina tafsiri nini?
Ni mchezaji mzuri Adebayo, anajua boli na leo ametusumbua, lakini alikutana na Walume Ndago wakiwa wako madhubuti, akashindwa kufurukuta. Anashawishi. Kila mmoja angetamani kupata huduma Adebayo, lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba Adebayo mwenyewe anaipenda sana Tanzania, anaipenda sana Simba Sports Club.
Alikuwa akionyesha wana Simba hivi.
Na labda tu nikuibie siri, hakuna mchezaji yoyote Afrika Magharibi, kusini mwa jangwa la Sahara, ukitoa Afrika Kusini, ambaye hatamani kuja kuchezea Simba. Ili vibe ambalo linapatikana hapa linapatikana Tanzania peke yake, linapatikana kwa mnyama Simba Sports Club. Kila mchezaji angependa kuja Simba, kila mchezaji anatamani kuona yale mashamsham ya Simba. Kwa hiyo Adebayo yule kwa namna ambavyo anaipenda Simba, anaweza akaja hata mwenyewe bure.
Kesho mwanzo wa wiki, leo yani wiki imeisha, weekend imeisha, Jumatatu wana Simba wanaruhusiwa kuchelewa kuamka.
Sio tu kuchelewa, hatuamki kwa sababu tumekesha muda mrefu. Na kesho hatuendi kazini. Yaani mabosi wakawa wakitambua kwamba mashabiki wa Simba kesho hatuendi kazini. Kuna watu wamelala saa 2 leo, wamelala saa 1, au ndio wafanye kazi. Kampuni haiwezi kufilisika kwa sababu mtu mmoja au wa Simba hawajaja kazini. Kwa hiyo wale ambao leo wamelala mapema, ambao hawakuwa na shughuli usiku huu, ambao wanajiandaa sijui wakacheze mbande weekend yao sijui ni lini hapo, hao ndio ambao wanatakiwa wafanye kazi kesho, watufanyie kazi sisi wataalamu wa boli Tanzania. Na labda niseme tu kitu kimoja muhimu kwamba mpira huu ambao Simba Sports anacheza kwenye michuano hapa sasa tunazungumza football. Mpira huu ambao mnyama anacheza kwenye michuano ya kimataifa itawachukua vilabu vingine vya Tanzania miaka 200 kufikia quality hii. Narudia, mpira ambao Simba Sports anacheza kwenye michuano ya kimataifa in terms of quality, in terms of speed, in terms of morale, in terms of vibe la mashabiki, itawachukua vilabu vingine vya Tanzania miaka 200 kufikia ubora huu.
Nini kinawapa jeuri cha miaka 200?
Yeah, kwa sababu ukiwatazama wenzetu wanarudi nyuma kila siku. Yaani spidi yao ya kurudi nyuma ni kubwa mno. Kwa hiyo unaona kabisa hawa wamelala, hawa hawawezi kuamka. Kwa hiyo walau kuja kuamka ni miaka 200 ijayo.
Safari ni ndefu kama profesa amefariki.
Unazungumzia risala eh?
Risala.
Sasa Simba Sports Club kama mtu anakaa anasoma risala akizungumzia Simba, maana yake anazungumzia risala kama kwenye msiba wa profesa kwamba alianza akacheza na Plateau, akacheza sijui na nani, akamfunga ASEC, akamfunga Gendarmerie, akamfunga Berkane, akatoa sare na Gendarmerie. Risala inakuwa ndefu kidogo, inakuwa ndefu sana. Lakini risala ya wenzetu ni fupi mno. Alizaliwa Jangwani akafia Nigeria. Risala ya jamaa zetu pale, alizaliwa Chamazi akafia Misri. At least kidogo risala ya jamaa zetu wa biashara kidogo inaweza kawa ndefu. Alizaliwa Musoma akapambana pambana akakosa nauli ya kwenda Libya.
Nikushukuru semaji. Suti imekamala pake bwana.
Hii ni suti ya robo finali. Hii ni suti ya CAF, hii ni suti ya robo finali, na najua inawachoma, inawauma, lakini hakuna namna. Huwezi kuvaa suti kali kama hii ukaenda kupokea ng'ombe aliyekonda. Suti kama hii unakuja kupokea robo finali, na wengine wakiwa biza wanakimbiza mwenge, nyama anakwenda robo finali. Hawaamini macho yao.
Hawaamini, hawaamini.
Hawaamini macho yao.
Mwema semaji.
Bana, siendi kulala, usinitakie siku mwema. Siendi kulala, usinitakie siku mwema.
Nikwambieje?
Wewe ondoka tu, mimi naenda kushangilia saizi.
Naenda.
Nenda.